Yohana 10:10, mwivi haji ili achinje na kuua na kuharibu, lakini Yesu amekuja tuwe na uzima. Shetani alikusudia mauti kwa watumishi wa Mungu, lakini Yesu amewapa uzima. Haleluya! Haleluya! Yes. Haleluya. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimkusudia siku ya leo kuweza kunena na kanisa lake, kuweza kusema na watu wake. Haleluya! Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu.
Mahali hapa pamejaa amani. Mahali hapa pamejaa majibu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Wangapi wamefurahishwa na ibada ya leo? Haleluya, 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 haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Tuko hivyo sababu Yesu ametutengeneza. Pengine wengine sasa ingekuwa na zetu, lakini kwa uweza na nguvu ya Yesu Kristo ametuokoa, tunapendeza. Haleluya, haleluya. Sura zetu zinang'aa. Haleluya. Naona vijana waliojaa utukufu wa Bwana mahali. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi kizuri ambacho tunaenda kusikia maneno ya uzima asubuhi ya leo. Wakati huu naomba tufunike macho yetu tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mtakatifu, uketie juu mahali palipoinuka, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umewaweka vijana wa kanisa hili Bwana, ili Mungu waonyeshe kile ambacho Bwana umepanda ndani yao. Baba, asante hata kwa ajili ya neema ulionipa nikawepo madhabahuni pako asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni, maneno haya ambayo Bwana yanaenda kuyatamka yakawa yametoka kwako Mfalme. Baba, Roho wako Mtakatifu akanifundishe, Roho wako Mtakatifu akanitunze, Roho Mtakatifu akanielekeze, Roho Mtakatifu akatamke maneno ya kutoka kwako asubuhi ya leo Bwana, maneno ambayo yanaenda Bwana kuwainua watoto wako, maneno ambayo yanaenda kuwatambulisha watoto wako kwamba wao ni nani katika hali ambayo Bwana umewaitia. Mungu asante, nalibariki jina lako kwa sababu Bwana najua ya kwamba wewe ni Mungu unaenda kutenda mambo makubwa katikati ya kusanyiko hili Mfalme. Baba, asante kwa ajili ya neema hii na kurudisha sifa, heshima na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina, amina. Leo tunaenda kujifunza neno ambalo linasema, kichwa cha habari kinasema kwamba nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Neno upako limezoeleka katika jamii ya sasa, lakini asubuhi ya leo mtaenda kutambua upako ambao Bwana anaokusudia tuutambue kama watakatifu wake. Nafahamu kwamba kila mmoja katika mawazo yake ana picha tofauti ya upako, lakini jioni ya leo Mungu amenipa kibali ya kufunua upako wa Yesu Kristo, ya kufunua upako wa Roho Mtakatifu. Nani ambaye amepewa huu utakatifu, amepewa upako huu? Haleluya, haleluya! Utatambua ya kwamba upako huu amepewa mwanadamu aina gani? Haleluya, amepewa mwanadamu wa namna gani? Na tutaenda kuona jinsi upako ulipotenda kazi kwa watakatifu na unapotenda kazi hata kwa watakatifu waliopo sasa Na hata wale ambao tupo katikati ya asubuhi ya leo katika ibada hii, ni jinsi gani upako huu unaenda kukaa ndani yako, unaenda kufanya kazi ndani yako, utakuwa msaada kwa wengine siku ya leo utakapojifunza habari ya upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Upako ni nini basi? Upako ni nguvu ya Mungu juu ya mtu. Ni nguvu ambayo binadamu mwokovu anapewa na Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya! Upako ni nguvu. Upako sio kitu. Upako ni nguvu ambayo hiyo nguvu mwanadamu anapewa na Mungu mwenyewe. Kama Mungu hajakupa huo upako, kama Mungu hajakupa hiyo nguvu, huwezi kuwa nayo. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana kabisa ukawa na nguvu nyingine, lakini sio nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya!
Amen.
Unaweza ukawa unaweza kutenda mambo fulani, lakini sio yale ambayo yanatokana na uweza wa Mungu ambao ameuachia kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatuachia huo upako, tunakuwa na nguvu katika maeneo yote.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya! Upako huu haukuanzia kwenye Agano Jipya. Nguvu hizi hazikuanza kutenda kazi katika Agano Jipya. Haleluya! Watakatifu wa kale, ninaposoma katika kitabu kile cha kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, haleluya. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, unaona Mungu anapofanya mipango yake kwa ajili ya kitu fulani. Haleluya, haleluya. Bernard, kama umepata, naomba nisomee Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 17. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15, nimepata, nitasoma. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, awe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wa Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Haleluya! Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Haleluya, haleluya! Hapa tunasoma habari ya Samueli. Sauli anaambiwa ya kwamba kuna mtu anapaswa apakwe mafuta, mtu ambaye ataenda kuwasaidia wana wa Israeli juu ya maadui wanaoitwa Filisti. Haleluya, haleluya! Anaposema kwamba mpake mafuta, maana yake anapompaka ile mafuta anampa nguvu ya kuweza kutenda kazi ile ambayo Bwana amekusudia. Haleluya, haleluya! Maana yake singekuwa hivyo, ingewezekana tu Mungu kumwambia Sauli ya kwamba nenda kwa Sauli, nenda kwa Samueli, mwambie nataka watoe wana wa Israeli katika mikono ya Filisti. Lakini haikutosha, akasema nataka umpake mafuta. Lakini mafuta haya sio mafuta ya kula, sio mafuta ya taa, ni mafuta ambayo Bwana mwenyewe.
Mafuta ambayo, haleluya, haleluya, haya ni mafuta ambayo yamejaa uweza wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Maana yake hapa anamwandaa Samueli kwa ajili ya utumishi. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, upako maana yake ni wewe kutumika. Mungu anakupa nguvu za kutumika. Haleluya, haleluya. Huwezi kumtumikia Mungu ikiwa huna upako. Luka 4 utaona pale yeye mwenyewe anajitambulisha kwamba nimepakwa mafuta. Maana yake ni nini anaposema nimepakwa mafuta? Hatuoni katika Biblia ya kwamba kuna mahali popote Yesu alienda kwa mtume, Yesu alienda kwa mtu fulani akachukua mafuta akampaka, lakini Biblia inaniambia Yesu anatangaza ya kwamba nimepakwa mafuta kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya nguvu. Tazama pale anapoenda. Tazama Yesu baada ya anapotamka yale maneno ya kwamba Roho Mtakatifu amempaka mafuta, baada ya pale tu matendo ya miujiza anaanza kufanya. Ni kwa sababu ule upako ulikuwa unamwandaa. Alipotamka kwa kinywa chake, tena hili neno ni unabii ambao unatimia. Anaingia kwenye hekalu, anatangaza ya kwamba nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Ni mambo mageni ambayo kanisa kipindi hiko, hekalu lilikuwa litambui ni namna gani mtu anapokea hii nguvu ya kuwafungua waliofungwa. Lakini Biblia yangu inaniambia Yesu alipotamka pale, oh, wengi wakakasirika ya kwamba ni kweli huyu anaweza kuyatenda haya. Lakini nikwambie asubuhi ya leo, upako wa Roho Mtakatifu unakuandaa kwa ajili ya kutenda kazi yake, unakuandaa kwa ajili ya kuponya wagonjwa, unakuandaa wa kuwatoa watu kwenye giza, unakuandaa wa kuwaleta kwa Yesu watu waliopotea, waliotengana na Mungu, kuwapatanisha na Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mpendwa, huwezi kumpatanisha mwanadamu na Mungu aliye hai ikiwa huna huo upako, ikiwa huna hiyo nguvu, huwezi.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini asubuhi ya leo naona watu wenye upako mahali hapa, naona watu wenye upako mahali hapa.
Amen. Hey.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, watakatifu wa Bwana wamepakwa mafuta. Unapotuona leo mahali hapa, Yesu ametupaka mafuta, na ndio maana unaona jukwaa nje pale tunahubiri Injili, ni kwa sababu tumepakwa mafuta, tumepakwa mafuta, tuna upako wa ajabu.
Mm. Yes.
Oh, hatuogopi chochote kwa sababu upako umetufunika.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni nguvu.
Mm.
Najua jambo hili inawezekana hujawahi kusikia, inawezekana tafsiri ya upako hujawahi kusikia, bali unasikia tu upako wa maji, upako wa mafuta, upako wa chumvi, upako wa wiki, upako wa mwezi, upako wa mwaka, upako wa siku. Lakini nakwambia upako wa Mungu hauna mipaka, mpendwa.
Yes.
Oh, haleluya! Upako wa Mungu hauna mipaka. Mungu akikupaka mafuta amemaliza, mpendwa.
Hey.
Haleluya, haleluya. Upako wa Bwana hauna siku, hauna mwezi. Akisema nimekupaka mafuta, anamaanisha utatembea katika mafuta hayo. Oh, kipindi cha miaka yote utakaokuwa duniani, upako wa Bwana utakuwa una flow katika maisha yako. Siku hadi siku utaona upako, utaona ushindi.
Yes, Lord. Yes.
Oh, haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anajua. Yesu anajua.
Mm.
Alipotamka tu kwamba nimepakwa mafuta, watu wakakasirika, wakasema hiki ni kitu kipya, ni kitu gani hiki? Haleluya, haleluya, ni kitu gani hiki?
Amen. Amen.
Maneno haya yakawa ya kwanza ni maneno ambayo alisema Isaya, amesema katika kitabu cha Isaya. Haleluya.
Mm.
Katika Luka anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama umempokea Kristo, umepakwa mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hiyo ndio kazi ya upako, kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuitangazia mauti habari ya uzima, kutangaza kwamba Yesu Kristo yeye ni Bwana milele hata milele. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema vipofu kupata kuona, wale wasioona ya kwamba Yesu ni nani, ya kwamba Mungu anafanya nini. Kwa upako wa Roho Mtakatifu vipofu wanapata kujua wote kwamba Yesu ni nani, amekuja kufanya nini. Kwa sababu pasipo Yesu, pasipo huo upako, watu wanakaa macho yakiwa vipofu, hawaoni. Haleluya! Giza limetanda mbele yao, hawaoni jinsi Mungu anavyowapenda, hawaoni Mungu anatarajia nini kutoka kwao, hawaoni Mungu amepanga nini juu ya maisha yao. Lakini wa upako wa Roho Mtakatifu unapokuja, unafungua macho, unapata kujua yale makusudi ya Mungu aliye hai. Anasema kuacha huru waliosetwa. Kazi za upako, kazi za upako, kazi za upako sio kupata utajiri. Kazi za upako ndio hizi mpendwa, ambazo amezitangaza Yesu. Utajiri unakuja, lakini ukiwa unatembea katika huo upako wa kweli, sio upako wa kupewa. Haleluya!
Yeah.
Upako hautolewi na mwanadamu, upako unatolewa na Roho mwenyewe. Pale unapomwamini Yesu, Yesu anaachilia Roho wake ndani yake, na Roho inapotenda kazi, ile Roho inaachilia upako, ambao ule upako unakupa kibali, ambao ule upako unakupa nguvu ya kutafuta kile ambacho hujakipata, ya kutafuta kile ambacho kimezuiwa, kila kitu ambacho hakipo mbele yako na kitamani, ule upako unavuta, ule upako unavuta vitu vilivyopotea, mpendwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Iko neema asubuhi ya leo, iko neema ya kujua upako wa Yesu, iko neema ya kujua matendo makuu yanayotendeka na ule upako.
Yes. Kabisa.
Asubuhi ya leo, hebu mtu mmoja anayepokea maneno haya amshangilie Bwana pale alipo.
Amen. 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 Yes.
Baada ya kusema maneno hayo Yesu, ukisoma ule mstari wa 19 anasema, mstari wa 20 anasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Ni mambo mapya haya mpendwa. Yesu anatangaza mambo mapya kwenye sinagogi ambalo kila siku walikuwa wanaabudu, kila siku wanaabudu, wanaenda kuabudu. Lakini Yesu alivyotamka si maneno ambayo aliyatoa popote pale, aliyatoa katika Biblia hii hii ambayo mtumishi wa Mungu alikwisha kutamka, alikwisha kutoa nabii, kitabu hichi ambacho wao wanasoma kile hapo leo, lakini walikuwa hawapati picha ya kwamba mtu aliyetiwa mafuta anakuwa wa namna gani, anakuwa na kazi zipi, anakuwa yukoje. Walipotambua wakamkazia macho, akasema haiwezekani. Hata wewe leo ukisema nimepakwa mafuta mbele ya waovu, watasema wewe mwanadamu gani ukapakwa mafuta wewe? Mwanadamu gani ukaona upako? Unajua upako, kwa sababu akili zao zimetiwa giza hata zisiweze kujua yale Mungu aliyokusudia kwenye maandiko yake matakatifu. Akili zao hazina matunda, lakini asubuhi ya leo matunda yanaingia ndani yako, unaojua ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu ni namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, asante Yesu kwa ajili ya mambo mazuri ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upako wa Roho Mtakatifu unakaa ndani ya mtu, hautoki kwenye external source. Chanzo cha upako wa Roho Mtakatifu sio cha nje. Chanzo cha upako wa Roho Mtakatifu ni ndani ya mtu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninaposema ya kwamba sio chanzo cha nje, maana yake hakitoki kwa mwanadamu. Haleluya. Ni ndani ya mtu anapokea upako. Unapomwamini Yesu tayari unageuzwa, unapokea neema, unapokea uzima ambao ule uzima unakupa nguvu, na ile nguvu, na ndio maana nimekuambia mwanzo kwamba ile nguvu ni upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpendo uliokoka na ukaonaishi maisha ambayo unampendeza Mungu, ndani yako kuna nguvu ya ajabu, ingawa bado hujaamua kuifanyia kazi, hujaamua kuitoa nje, maana kile ambacho Bwana amekipanda ndani yako ni lazima kionekane nje. Anaposema ya kwamba nanyi mtazaa matunda, sio maembe na makokwa, sio maembe na mapera, ni neno la Bwana. Unaenda kuokoa, unaenda kuponya kile kilichomo ndani yako, kinatoka nje, kinaleta matokeo. Ile nguvu iliyo ndani yako, mpendo, unaposikia maneno haya leo, hebu yatoe nje, toa nje matunda ambayo Bwana ameyapanda ndani yako. Oh, haleluya!
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Usidumae.
Dombo
Mungu amepanda kitu cha thamani ndani yako.
Amen.
Usikalie dhahabu. Una dhahabu ndani yako, umeikalia tu, umeshindwa kuitumia. Una umaskini wakati umekalia dhahabu, na unajua dhahabu unayo. Ni ujinga. Mwambie jirani yako ni ujinga. Mwambie jirani yako ni ujinga. Ujinga sio tusi. Haleluya, haleluya. Ujinga ni kutofahamu jambo fulani. Haleluya. Ujinga ni kutofahamu jambo fulani. Hapo uzuri wa mjinga anapoeleweshwa anaelewa. Haleluya, haleluya,
Ndaga
haleluya.
Amen.
Mjinga mzuri tofauti na mpumbavu. Haleluya.
Amen.
Situkani, ni maneno ya Biblia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Naposema mtu ambaye anashindwa kutumia cha ndani yake ni kwa sababu tu amekosa kufahamu kile thamani iliyopo ndani yake na ni jinsi gani ya kuitoa nje na kuleta matunda kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Ndaga Amen.
Mwambie jirani yako kuanzia sasa, toa kilichomo ndani yako
Kuanzia sasa toa kilicho ndani yako
kikalete matunda kwa Bwana.
Kikalete matunda kwa Bwana. Amen.
Yesu anasema kwamba kila tawi lisilozaa, kila tawi lisilozaa, kila tawi lisilozaa, kila tawi lisilozaa, kila tawi lisilozaa analikata.
Atalikata. Analifyekelea. Analifyekelea. Fyekelea mbali.
Mpendwa, kukatwa ni kitu kibaya. Jishikilie kwenye mti wa Yesu Kristo, jishikilie kwenye mti unaotoa matunda, nawe kama tawi ukatoe matunda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Matendo 2. Tuanzie mstari wa 8. Soma amini Matendo 1 mstari wa 8, baadaye tutaenda hiyo mstari wa pili. Tutaenda kusoma ile Matendo 2. Biblia inasema, nitaanza mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza akisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudisha Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini sema lakini, Sema lakini.
Lakini. Lakini.
Wao wanauliza habari ya majira, lakini Yesu anasema lakini. Haleluya.
Amen.
Wanauliza habari ya ufalme kuja, hawaelewi ufalme unakujaje, lakini Yesu anawafafanulia. Ukisoma ule mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya, haleluya. Anasema nanyi mtapokea nguvu. Maana yake ni kwamba pasipo hiyo nguvu hawawezi kuwa mashahidi wa Bwana, hawawezi kutembea katika yale makusudi ya Mungu aliye hai, hawawezi kufanya maagizo ya Yesu Kristo. Na ndio maana nawaambia kuna mahali anasema msiondoke mahali hapa mpaka pale Roho Mtakatifu atakapoajilia. Yesu anaposema ya kwamba Roho Mtakatifu mpaka atakapoajilia, anamaanisha kwamba mpaka upako wa Roho Mtakatifu utakapoingia ndani yenu, ndipo sasa mtoke mkazae matunda, mtoke mkazae matunda, kwa sababu Yesu alijua pasipo hiyo nguvu hatuwezi kutenda kazi ya Mungu, hatuwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Ingekuwa hivyo basi Musa, basi wakina Adamu wangeweza kutenda hayo, lakini nakwambia Yesu Kristo anasema msiondoke. Mpendwa, ukisoma kutoka kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Haleluya.
Amen.
Hakuna sehemu yoyote ambayo kuna mtumishi wa Mungu yeyote, mtakatifu wa Mungu yoyote, sijui kama wewe umesoma, lakini maneno haya ninatambua ya kwamba ndivyo yalivyo. Hakuna mtumishi yoyote ambaye alienda sehemu akahubiri habari ya uzima wa milele wa mwanadamu. Hakuna. Kwa sababu upako wa kuwapatanisha watu na Mungu wao ulikuwa ni kwa Yesu, na Yesu aliutoa ukaiweka ndani yetu, na ulivyokaa ndani yetu, na ndio maana nasi tunatembea katika huo upako, tunaweza kuwapatanisha watu na Mungu wao waliofarakana naye, tunawapatanisha wanarudi kwake. Haleluya, haleluya. Na ndio maana anasema mtakapopokea hiyo nguvu, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Anasema hivi, baada ya hapo mtakuwa mashahidi yangu kuanzia hapa Samaria hata mwisho wa nchi, mtakuwa mashahidi wangu. Kwa nini kabla ilikuwa hivyo? Kwa nini kabla hapo hawakuweza kutenda hayo? Question mark, mtajibu wenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kitu Yesu Kristo alikusudia na alijua, kwa sababu Yesu ni Mungu. Alijua kabisa, kwa sababu yeye ni nani? Ni Mungu, kwamba mwanadamu hawezi kumpatanisha na mwanadamu, na amini, mwanadamu hawezi kumpatanisha na Mungu. Haleluya. Masuala ya mwili ni matokeo ya watu kupokea uzima. Haleluya, haleluya. Lakini mimi sijaokoka na naambia mimi nikija kwa Yesu nitakuwa tajiri. Nikija kwa Yesu nitapata mke. Nikija kwa Yesu nitapata watoto. Hilo ni hitaji tu la chini sana la mwanadamu. Kwa sababu unaweza kuwa na watoto ukawa na maisha mazuri na bado maisha yako ya kiroho ni mbovu kabisa. Kinachotakiwa ni mwanadamu mwelekeze njia sahihi ya kuingia na akapata uzima, akapata utakaso, akapata kuponywa roho yake, nafsi yake, akaenda kwa Mungu aliye hai. Mwisho mwanadamu anapoondoka duniani, anatakiwa aondoke duniani akiwa hai ndani ya roho yake, sio akiwa na mauti. Akiwa na mauti, huyo anaenda sehemu ya mauti wenzie. Ukiwa na mauti unaondoka duniani na mauti, jua kabisa utaenda kwa mauti wenzio. Lakini watu ambao wanakufa katika neema, wanakufa katika Kristo, wanakufa katika imani, wanakufa akiwa hai ndani ya roho zao, kuna mahali wanakwenda, mahali pazuri, mahali pazuri, mahali pazuri. Haijalishi duniani waliishi maisha gani, waliishi maisha gani ya chini sana, hata kudharauliwa, lakini wanapoondoka, oh, wanaenda kuishi maisha matamu. Haleluya, Haleluya! Na ndio maana jioni ya leo Mungu amenipa neema ya kuhubiri habari ya upako, ili kusudi utamani watu watoke kwenye giza waingie kwenye uzima. Ujue nguvu ulionayo kuwageuza watu. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mtu mmoja anayempenda Yesu ampigie makofi na vigelegele. Kama hujaokoka, inawezekana. Kama hujaokoka unapiga vigelegele bure. Haleluya! Furaha yako wewe ya kupiga makofi mpaka uungane na watakatifu. Haleluya! Munie mamoja. Haleluya! Lakini wewe upo katikati yetu hapa unapiga makofi, lakini hapa una kideti pembeni unasema nikitoka naenda pale. Mpendwa, ni bure. Ukitaka siku ya leo mpe Yesu maisha, baada ya ushangilie pamoja na sisi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Yeah. Inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu.
Inachoma, inachoma, ndio maana naambia
Ndio maana ninaambia inachoma, ndio maana ninawaambia inachoma, inaponya injili yo, inaponya injili ya Yesu.
ndio maana inachoma, inaponya,
Ponya, ndio maana ninawaambia inaponya, ndio maana ninawaambia inaponya.
inaponya, ndio maana Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya! Namfurahia mtumishi wa Mungu Paulo anasema tukifurahi tunafurahi kwa sababu ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Tunafanya yote kwa ajili ya Bwana. Tusome katika kitabu no, hatukusoma ile Matendo 2:4. Ngoja tusome hapo, twende katika mahali fulani. Haleluya.
Amen.
Matendo 2:4 inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Yesu aliposema msiondoke mpaka pale Roho Mtakatifu atakapowajilia, walibaki wakisubiri nyakati ambazo Bwana atakuja na kuachilia ile ambayo Bwana aliahidi. Na ndio maana hapa anasema ile ilipokuja Roho Mtakatifu ukaja kama upepo, kama ndimi za moto. Haleluya! Anaposema kama ndimi za moto, ule moto ni kwa ajili ya kuteketeza kila ambavyo Bwana Ibilisi alipanda ndani ya watu. Takataka zote ambazo zilikuwemo ndani ya watu ziondoke kwanza, alafu pisha na Biblia inasema kisha pale ukisoma hiyo mstari wa 4 sasa inasema kwamba ndipo Roho Mtakatifu alipowajaza, ndipo tena wakaanza kunena kwa lugha mpya. Ni nguvu mpya ndani yao imeingia ambayo inawasababisha sasa wanabubujika kwa Bwana, sasa wanasifu kwa Bwana, sasa mioyo yao imekuwa connected na Bwana, imerudishwa tena kwenye ufalme, imerudishwa tena kwa Bwana. Maana hapo kwanza walikuwa hawana uwezo tena, walikuwa hawana ushirika na Bwana, lakini pale Roho Mtakatifu anapokuja anageuza moyo wa mwanadamu, unamrudia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Nataka nikupe siri moja.
Ulipompokea Kristo tu, Roho Mtakatifu aliingia ndani yako, akakaa ndani yako. Ujazo wa Roho Mtakatifu upo ndani yako. Kinachotakiwa ni wewe kujua hayo na jinsi gani ya kuyatendea kazi. Kitu kibaya, umejazwa Roho lakini bado na uhofu, ni kwamba bado hujatambua, kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu inapoingia ndani ya mtu, oh, nakwambie anapata ujasiri, anaweza kusimama katikati ya waovu, anaweza kusimama katikati ya waganga, anaweza kusimama popote pale akasema Yesu anaokoa. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Nafurahi sana mtumishi mmoja Mungu anamtuma, anasema najua ya kwamba ninakutuma katikati ya michongoma, lakini mimi Mungu nitakuwa pamoja naye. Lakini Bwana bado katika hiyo ni agano la kale, ukisoma kwenye Yeremia utayapata hayo, lakini kipindi hiki ndicho nacho sisi. Bwana anasema ya kwamba ametupa nguvu ya kutenda kazi, ametupa nguvu ya kubomoa, ametupa nguvu ya kujenga, ametupa nguvu ya kusonga mbele. Hajatupa nguvu ya uoga. Hatuna uoga katika Kristo. Tuna ujasiri, tuna ujasiri katika Mungu, tuna ujasiri katika Mungu ya kukabili kila vita iliyopo mbele yetu, ya kukabili kila ibilisi ambao anawatuma kwa ajili ya kuharibu maisha yetu. Tuna ujasiri wa kuwapinga. Haleluya, haleluya! Nguvu iliyomo ndani yako ni ajabu. Nguvu iliyomo ndani yako ni ajabu. Shida ni kwamba tunafikiri mambo kiakili tu, ndio shida hiyo. Kila kitu kili tu, kila kitu akili tu. Vitu vingine ukivisema wengine watakasirika. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine nadhani upako mpaka uende shule. Haleluya. Wengine nadhani upako mpaka uende shule, uwe na degree, uwe na masters. Haleluya. Mpaka ndo unapatikana. Unauliza, wewe mtumishi wa Bwana, umesoma mpaka form ngapi? Umeenda chuo? Umeenda chuo cha Biblia? Asijaenda mtumishi, kwa kweli bado. Jitahidi. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa napatia story moja, mtumishi wa Mungu mmoja, sitaki kusema ni kanisa gani. Yule mtumishi Mungu akampa wito ndani yake. Alipompa wito akaenda kufungua kanisa. Haleluya. Alipofungua kanisa, Mungu akampa neema, kanisa likaanza kukua. Anahubiri Injili kwa sababu wito ameukubali na ametii sauti ya Mungu. Akaanza kuhubiri Injili, anahubiri Injili, anahubiri Injili. Kaanza na watu wawili, akapambana, akapambana, akimsihi Mungu kweli, kaenda kaenda, akawa na watu wengi, lakini wenye shule wakaja. Sema wenye shule wakaja. Wakati wanaomba kibali cha kufungua kanisa lile kwenye hiyo kanisa, wakampa tu. Si anaenda kuanza? Hakuna ambaye anapenda kuanza. Haleluya. Wengi hawapendi kuanza. Yule bwana wakaja kwenye shule pale. Nasema, hey, bado unaendeshaje? Bwana anaendesha hivi, anaendesha hivi. Ana huo sio utaratibu wetu. Hapo tayari kanisa limetoka kwenye watu wawili lina watu 200. Lakini wanasema utaratibu ule sio. Kuna utaratibu mwingine unatakiwa ufanyike hapa. Haleluya. Fitina vinaingia ndani ya kanisa. Wenye shule wameingia. Bwana wewe sasa hutaki kuwa mchungaji tena, kwa sababu hapa anatakiwa akae mtu ambaye amesoma chuo cha Biblia, angalau ana diploma. Sasa wewe mwenzangu, kwa kweli hapa wewe utakuwa hapa ndiye kiongozi, lakini mchungaji mkuu atakuwa huyu aliyesoma. Haleluya. Lakini nakwambia cheti kile, cheti ambacho wamekipata huko hakifanyi watu, hakiokoi watu kile cheti. Haleluya. Kile cheti unapewa na mwanadamu, pengine naye mienendo yake ni mibovu kabisa. Haleluya. Maisha yake ni mabovu kabisa, ndio anakupa cheti akwambia sasa umehitimu mafunzo ya Biblia, umeijua Biblia vizuri. Na wewe unakibeba kile cheti unasema yes, mimi sasa ndio mpako wa mafuta. Haleluya.
Popote naenda naonyesha napata kazi. Yaani imekuwa ni kazi, kazi ya Mungu imekuwa ni kazi ya kupeleka vyeti. Unafanya application kwenye kutafuta kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia yangu inaniambia Yesu wakati anawatafuta mitume, kitu cha kwanza alichokifanya alitoka katika uwepo wa wanadamu, akapanda mlimani na Roho Mtakatifu akamuongoza mlimani, akafunga siku 40. Biblia yangu inaniambia akakutana na majaribu ya kila namna. Biblia yangu inaniambia siku alipomaliza yale majaribu yake alishuka tena duniani kwa wanadamu. Alipotoka kule mlimani akaanza kuteua, akasema sasa nakutaka Petro, ulikuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Sasa wewe niambie, Yesu aliuliza wapi cheti?
Amen. Imegoshiwa hiyo.
Haleluya. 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 Na mimi nasoma Biblia yangu inaniambia habari ya kina Gabrieli, inaniambia habari ya Mafarisayo, watu wasomi, watu ambao pengine elimu ya Tanzania ya chuo cha Biblia bado haijafika, lakini hao hao ndio waliopinga matendo makubwa ya Yesu, walipinga matendo makubwa ya Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba wewe uliyempokea Yesu ni mkuu kuliko mwenye diploma, ni mkuu kuliko mwenye degree, kwa sababu Roho ya Bwana yuko ndani yako, anatenda kazi sasa na hata milele.
Amen. Amen.
Usitishwe na elimu za dunia hii.
Ndaga fige.
Haleluya. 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 Na kufungua akili asubuhi ya leo. Mtu asijisifu kwa cheti chake cha Biblia. Asijidai kabisa. Mwambie tunakutana katika ulimwengu wa roho. Vipimo vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Vipimo vyetu ni jinsi gani Bwana anatenda kazi na wewe. Karatasi iliyochomwa moto halina kazi. Lakini nani awezaye kumchoma Roho Mtakatifu? Nani awezaye kumchoma Roho Mtakatifu hapo ndani yako? Nani awezaye? Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Asikutishe mtu. Nakupa ujasiri na kumbe asikutishe mtu. Haleluya. Jisikie fahari kwamba mimi ni miongoni mwa watakatifu watakwenda mbinguni. Jisikie fahari hiyo. Wacha wajisifie. Ule mtumishi wa Bwana wakati anatoa hicho kitu, wakati anasema, nikafikiria nikasema kweli. Kweli makanisa haya ya wokovu, tena hivi kanisa ambalo naongea sio kanisa la kidini, wokovu. Maana wanazuia watu wasiitwe. Ametupa akili njema. Haleluya. Yesu alipotuokoa ametupa akili zake. Anasema nasi tuna akili za Kristo. Tuna akili za Kristo. Sema nina akili za Kristo. Sema nina akili za Kristo. Sema nina akili za Kristo. Sio za darasani. Darasani ndo tunatafutia kazi tu bana, angalau tupate hela ya kula na maisha yaende, watoto waende shule. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa habari ya akili ya kumtoa mtu kwenye dhambi na kumuingiza kwenye ufalme wa Mungu, hiyo haihusiani kabisa na shule. Wanatuongopea tu. Haleluya. Haleluya. Fahari yako ni kumpokea Yesu. Hiyo ndio fahari yako, na kuishi maisha matakatifu. Basi ndio fahari yetu. Wewe hangaika na cheti, lakini sisi tunahangaika na Bwana. Tunakaribia uso wa Bwana. Tunautafuta uso wa Bwana. Ni jinsi gani anatutoa hapa, anatupeleka pale, anatupeleka kwenye ukamilifu wake. Wewe soma miaka 20, sisi tunatafuta. Ukimaliza miaka 20 watu tukuta tuko kule. Wewe dhambi bado inakusumbua. Sisi wengine tumetoka kwenye kusema uongo, tumetoka kwenye uzinifu, tumetoka kwenye mambo mabaya, tumetoka kwenye tunatenda kazi, Mungu anatutumia, tunawafungua waliofungwa, tunafanya matendo makubwa, ishara kubwa.
Wewe soma tu na digrii zako, unakuja kumaliza, wenzio tuko mbali. Yaani nataka nikwambie shule inaleta kiburi. Kiburi. Wale wana shule wengi wana viburi. Siwasemi walio shule, mliokoka mnao shule hamna viburi. Haleluya. Haleluya. Kama umeokoka lakini shule unayo, wewe una kiburi. Na kama unacho, mpendwa, asubuhi ya leo hebu kiondoke ndani yako. Jione wa kawaida. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kujiona wa kawaida. Yaani unacho lakini wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Sio mimi nimesoma bwana. Haikusaidii. Kikubwa Yesu awe ndani yako, elimu unayo, unanyenyekea kwa Bwana, unanyenyekea kwa watu, unanyenyekea kila mahali, na Bwana atakuinua. Hello, muda unakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni wa rohoni. Ufalme wa Mungu ni wa rohoni. Haleluya. Sio wa mwilini. Ufalme wa Mungu ni wa rohoni. Na ufalme hauna tofauti na Roho Mtakatifu kuwa ndani ya mtu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio ufalme wenyewe. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio ufalme wenyewe, kwa sababu ufalme unakaa ndani ya mtu. Mamlaka yetu sisi haiko nje, mamlaka yetu sisi iko ndani, na mamlaka ile iliyopo ndani yetu tunaitoa nje kwa maneno yetu, tunaitamka kile ambacho kiko ndani yetu kwa mamlaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfalme siku zote ana mamlaka na maneno yake yana mamlaka. Mfalme akisema leo wewe nataka uende jela, utaenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ndivyo tunavyofanya tunapokutana na nguvu za giza ndani ya mtu, tunasema wewe utatoka. Ni kwa sababu imo ndani yetu mamlaka. Ufalme wa Mungu umejengwa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa ule ufalme unafanya kazi ndani yetu, na ndio maana nikakwambia ufalme huu ni ufalme wa rohoni. Ingawa hawa Mafarisayo walitarajia ufalme wa kuja kuimiliki Israeli, walitarajia kuna mfalme sasa atakuwa mtawala wa Israeli, pasipo kujua ufalme ambao Yesu anazungumzia sio ufalme wa kutawala nchi, ni ufalme wa kutawala nguvu za giza, ni ufalme wa kutawala mamlaka, ni ufalme wa kutawala kila kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo na ndio amepanda ndani yako na mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upako uko ndani yako. Sema upako uko ndani yangu. Sema uko.
Hiyo mbaya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunawaona. Sisi tunaona wanakula upako lakini hamna kitu ndani. Yaani upako wao unatoka ndio maana vitu vingine vinachekesha. Yaani upako unatoka nje afu unaingia ndani, alafu unatoka chooni. Umeona? Unachekesha. Yaani upako unaingia alafu unaenda kutoa. Lakini upako wa Yesu unaingia, unakaa, alafu unatoka kwa unaleta nini? Matunda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe usikamatwe akili na upako wa kijinga kama huo. Kamatwa akili na upako wa Yesu aliye hai.
Amen.
Utamani huo usiku na mchana.
Amen.
Ukiona kuna mahali umelegea, mwambie Yesu, nirudishie neema yako. Nipe neema yako nikue tena. Nipe neema yako nisonge mbele. Nipe neema yako tena nirudi kwenye nafasi ile ulionipa. Nirudi tena kwenye ile mamlaka ulionipa. Nikajitambue tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, haya ni maneno mazuri ya asubuhi.
Amen.
Twende tukasome kitabu kile cha Matendo Sura ile ile ya 4 mstari wa 7 mpaka 11, tutasoma tena mstari wa 29. Biblia yangu inaniambia walipowaweka katikati, wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Tunaulizwa kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnayafanya haya? Hapa walishindwa kuuliza mna mamlaka gani, mna upako gani ndani yenu ambao unawapa mamlaka, ambao unawapa nguvu ya kuyatenda haya? Lakini jibu liko wazi, ni upako wa Yesu Kristo. Waliwaweka katikati. Nataka nikwambie, ndio maana nikwambia kwamba upako wa Roho Mtakatifu unatupa ujasiri sana. Watatuwekea wigo, wataweka kila kitu cha kututisha, lakini kwa ule upako tunatembea katika haki ya Bwana, tunasimama kidete, tunatetea kile ambacho Bwana amekusudia ndani yetu, tunatetea alichopanda ndani yetu. Haleluya, haleluya! Hawa watumishi wamewekwa katikati ya watu ili kusudi waikatae nguvu ya Mungu. Wanatia hofu ili wasiseme kile ambacho Bwana amepanda ndani yao. Lakini iko neema, sema yuko Roho Mtakatifu anatupa ujasiri. Haleluya, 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 wana Mungu, haleluya. Ni maneno matamu ya uzima. Ule mstari wa 29, basi sasa Bwana yaangalie matisho yao, ukawajalia watumwa wako neema kunena neno lako kwa ujasiri, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la, kwa jina ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Kristo. Hata alipokwisha kuomba, Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na ndio maana asubuhi ya leo ninakueleza habari, Mungu anapokujalia yako huwezi kusonga, huwezi kuishi yale maisha ya milele ambayo Bwana ameyakusudia. Usiogope chochote mpendwa. Unajua sisi ndani yetu humu kuna wazazi wetu hawajaokoka, lakini tunaogopa kuwaambia kwamba mama, baba, njia ni hii. Unajua watu wengi hawajui, wanaishi kwa nini, naweza kusema kwa nadharia. Haleluya! Yaani habari ya mwisho wa mwanadamu ni fumbo, lakini watakatifu tumefunguliwa fumbo. Tumejua ya kwamba kumbe mwanadamu tunapoishi duniani tuna maisha madogo sana. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba siku zetu ni chache. Hamaanishi kwamba tutaishi miaka 2, hapana. Hata kama tutaishi miaka 100, bado kwa Bwana ni siku chache. Ni kwa sababu tu kuna uzima wa milele. Maana yake hauna mipaka, hauna miaka 100, hauna miaka 200, hauna miaka 1000, hauna miaka 10,000, ni maisha ya milele. Maana yake ni kwamba tunaposema ni siku ni chache, ni kweli ni chache, kwa sababu huwezi kulinganisha 100 na maisha ya milele, huwezi kulinganisha 1000 na maisha ya milele. Na ndio maana Mungu ametambua akasema ya kwamba maisha ya mwanadamu siku zake ni chache. Usijisifu na miaka 200, jisifu, je, uzima unao? Sio tunatambiana mimi na miaka 100, mimi na miaka 90. Sawa, una uzima? Swali. Haleluya! Inawezekana ukawa na miaka 5 umempokea Kristo, lakini mwingine ana miaka 90 anaishi katika mauti na anakufa katika mauti. Wewe ni bora. Unajua hata yule anayekufa na miaka 30 lakini amekufa katika Kristo ni bora kuliko yule anayekufa miaka 90 na bado ameingia kwenye mauti. Ndio maana usinyamaze, hebu mwambie mzazi wako aokoke.
Haleluya. Haleluya. Mpe taarifa hiyo. Mtu mwenye mamlaka, amini, mtu mwenye upako ni mtu ambaye ana mamlaka kutoka kwa Mungu ya kutiisha mambo yote ya ulimwengu wa roho. Mtu ambaye ana upako ana mamlaka kutoka kwa Mungu ya kutiisha, sema ya kutiisha mambo yote katika ulimwengu wa giza. Ana uwezo wa kutiisha. Kutiisha ni kwamba kuyaseta chini yako, una uwezo huo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja twende tukamalizie. Ona muda umekimbia sana. Haleluya. Muda umekimbia na leo ni siku ya vijana. Vijana wana mambo yao siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Vijana walikuja wamejipanga siku ya leo. Tumejipanga. Haleluya. Haleluya. Vijana wamefunga kuombea siku ya leo. Vijana wameomba usiku na mchana, na ndio maana mafuta ya Roho Mtakatifu yanamiminika mahali hapa. Sio bure. Sio bure. Live your youth. Live your youth. Yaani vijana wana nguvu. Nao wamemshinda shetani. Haleluya. Haleluya. Nafurahi kuwa katika madhabahu hii kwa sababu kuna watu. Unajua mimi Bwana namshangaa Mungu. Haleluya. Kila itapo leo namshangaa Mungu. Namshangaa Mungu kwa sababu yani Mungu anajidhihirisha kwa vijana kiasi kwamba unajua leo ngoja niseme. Haleluya. Leo ngoja niseme. Kuna siku moja ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu anatupaka mafuta kweli kweli. Kwenye sherehe ya vijana mwaka juzi kuna mambo yalikuwa yamejificha, leo nataka niaweke wazi ili mjue kazi ya Mungu inavyokwenda. Mimi kama kiongozi nilikuwa nimemwandaa mtu, tulikuwa tumeandaa kwamba tunajadiliana viongozi, tumweke nani ahubiri, tunamwangalia huyu bwana au tumweka huyu itakuwaje? Tunafanya choice. Haleluya. Lakini Bwana akamwandaa mtu. Communication Mungu anafanya na ule mtu pasipo sisi kujua. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu njia zake, hata yule ambaye anaandaliwa naye Mungu ampe mafunuo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si nieleze vipi? Ni kwamba hivi Mungu anafanya communication na mtu anayemwandaa kwa ajili ya siku ya vijana kuhubiri. Na vijana nao wanafanya communication ya kumwandaa mtu kuhubiri siku ya vijana. Lakini Bwana anachofanya, anazuia kwanza kwa ajili ya mawazo ya vijana, anaachilia mawazo yake kwa yule mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Picha linaanzia hapo.
Amen.
Tunapambana, yeye Bwana ubiri fulani, ubiri fulani, ubiri fulani, ubiri fulani. Huku Roho Mtakatifu anamwagia mafuta mtu. Sio kitu nini, yani niseme sio kitu cha masiala. Na kitu hiki nataka nikwambie, kwenye makanisa mengi hawana. Tunahubiri. Sasa mimi tushafanya mwafaka Jumapili ijayo ndio siku ya vijana. Kila nikitafakari cha kusema madhabahu sikioni. Kila nikifanya hivi sioni. Kuna nini? Lakini wazo mwanzo nilimfikiaga mtu fulani. Haleluya. Lakini tukashauriana tukasema hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kile kitu kinanitesa, kinanitesa, kinanitesa.
Sasa siku zinasonga na mimi sipati kitu cha kusema madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Shahidi yangu Vincent, tukakutana pale Mnazi Mmoja na ndugu yangu huyo. Haleluya. Tunajadili sasa, ndugu yangu kaambia Sadiki, sasa inakuwaje? Kaambia bwana, mpaka sasa mimi sina amani ya kuhubiri Jumapili. Sina amani kabisa na chochote akiji. Nikamwambia sawa. Tukaachana pale, tukaongea mambo ya t-shirt tukaondoka. Mimi nimekaa nimetafakari, nikasema hapa ili kufunga mawasiliano yote haya, nikampigia mchungaji pale. Nikajipendekeza kweli kweli. Nikamwambia baba, Jumapili ndio siku ya vijana na mtumishi wa Mungu atakayehubiri ni mtu fulani, hajaniuliza, nafunga mawasiliano, siendelee tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tukafunga mjadala. Mimi nimekuja hapa, wengine mpaka naingia hapa anajua Sadiki leo anahubiri. Basi mtumishi wa Mungu tena sasa Jumanne saa 11 asubuhi naamka naenda kazini, nikampigia. Nikamwambia jiandae Jumapili unahubiri. Akaniambia sawa mtumishi. Akaniambia sawa. Yeye kule tayari alinisimulia baadaye, nikasema nampenda huyo Yesu. Alinisimulia baadaye, ananiambia Sadiki, kwanza siku hilo na mimi natoka nyumbani na kuja kanisani, nimeiona picha kabisa, ninyi mnatoka nje, mmekaa kwenye siti ya kiti ya kidaladala, na nimepigwa upofu fulani, nikaona mnatoka nje mnajadili hilo jambo na baadaye mnarudi ndani. Yupo kwenye daladala, Roho Mtakatifu anafanya kazi. Haleluya. Amefika hapa, ni kweli tumemuita, tumeongea naye, tukamwambia hapo hapo tena tumebadilisha mawazo, tukasema sasa hapana, usihubiri hivi. Tukaanza mijadala. Sasa yeye kule karudi nyumbani, Roho Mtakatifu anamwambiaje? Jiandae Jumapili unahubiri. Sasa huko anajua kwamba Sadiki anahubiri. Sasa mimi hapa tutahubirije watu wawili? Roho Mtakatifu anasema. Na ndio maana anasema ndani yetu kuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Anakunyima, kuna wakati mwingine unaweza ukanyimwa amani juu ya jambo fulani. Maana yake Roho Mtakatifu anasema na wewe kuhusu hilo jambo. Sasa usipende kulazimisha. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anasema na mwanadamu kwa njia nyingi. Mungu amepanda kitu cha thamani kwako. Mtumishi wa Mungu amekaa kwenye siti, ametulia, anatafakari mambo ya jinsi anamiminiwa kichwani. Anakwambia akashangaa tu, anashtuka. Yaani mafuta ya kabisa anamiminiwa lakini hajaloa. Anajiangalia kama ameloa au hajaloa. Anakuwa yuko fresh. Jumapili akaja akahubiri, watu wakafurahi, watu wakafunguliwa, watu wakapokea. Haleluya.
Amen.
Ningesema Sadiki mimi ni kiongozi, ni lazima nikahubiri. Mpendwa, ingekuwa aibu hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningesema vitu ambavyo kila mmoja anasema Sadiki leo kachanganyikiwa. Mungu angeniaibisha. Haleluya. Lakini Bwana amenipa kibali kusimama leo, nami ndio nasema habari ya upako wa Roho Mtakatifu, na watakatifu wa Bwana wanapokea, wanapata ushindi, wanapata njia ya kumkaribia Bwana asubuhi ya leo.
Je.
Tunajifunza kile itapo leo ni jinsi gani Roho ananena na watoto wake, ananena na vijana wa Living Word. Nakwambia mimi najisikia fahari kuwa na vijana hawa. Namshukuru Mungu sana kuwa na vijana hawa. Na vijana, hata siku nisipokuwa mimi kiongozi, wewe ukipewa uongozi, jua upo na kundi ambalo linatembea katika misingi ya kimungu na utafanikiwa hata ukiwa kiongozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatuona wa kawaida sana. Unaweza kuona vijana hawa ni wa kawaida sana, lakini Bwana anasema na sisi kwa jinsi ya tofauti sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa siku nyingine Mungu atasema, "Ah, leo nataka ahubiri Clara."
Amen.
Akasema, "Ah, Clara mbona ongei? Clara atapataje ujasiri?" Lakini Mungu akisema Clara ahubiri, atahubiri.
Amen.
Tutaongea tutakayoongea, tutafanya maamuzi kama viongozi, Bwana atayageuza. Atafanya kile anachotaka yeye kifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, naona watu wenye upako mahali hapa. Naona watu wenye upako wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
Amen.
Naona watu ambao wameshinda mahali hapa.
Amen.
Na watu wa Mungu ambao Bwana anawatumia kwa viwango vipya. Naona watu ambao mioyo yao asubuhi ya leo imeinuka, imesimama, inataka ikamzalie Mungu matunda katika kanisa, katika ufalme wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana kama wewe unahitaji Roho Mtakatifu akatende jambo jipya kwako. Unajua ya kwamba wako vijana ambao, wako wamama ambao, wako wababa ambao wanatamani wakatende kazi ya Mungu, lakini ndani yao wamejaa hofu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ndani yako kuna nguvu, wala usiogope. Utakaposimama ndipo utaiona hiyo nguvu. Ukikaa huwezi kuionekana.
Kabisa.
Ukikaa haiwezi kujulikana kama kuna nini ndani yako. Lakini hebu fanya kitu.
Amen.
Fanya kitu.
Amen.
Utajishangaa, hata mimi ndio, hata wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua bwana, kutoa pepo si mchezo. Kama una nguvu ya Mungu ni kazi. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amekupa hiyo nguvu, alafu siku moja ukaifanya kama unajaribu hivi. Haleluya. Umeona mtu anapata shida pale, ukasema kwa jina la Yesu toka, ule bwana akawa huru. Ah, utajishangaa. Haleluya.
Amen.
Utasema hata mimi. Utaenda kuhadisia mtoto mpaka mtoto wako mdogo, alo, mimi nina nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu tu hujajitambua. Ndio maana unakimbia kimbia, mara nikwambia huku, mara huku, mara huku, mara hujitambui. Kama unahangaika, hujitambui. Mtu ambaye anatakiwa ahangaike hivyo ni mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu ndani ni empty, hana kitu, giza limekaa linaruhusu kila kitu kiingie. Haleluya! Giza linairuhusu kila kitu cha kipepo kiingie ndani ya mtu, lakini sisi tuliokolewa, ndani yetu kuna nuru. Ile nuru yaangaza gizani, wala giza haiwezi kuishinda. Na ndio maana tunapokaa kwenye giza, giza lazima liondoke, mamlaka za giza lazima zipige kelele ziondoke. Ni kwa sababu nuru imeingia mahali hapo. Kwa hiyo una nuru alafu unataka kuhangaika. Jitambue, jitambue. Kuna mtu ambaye hajaokoka humu ndani? Wote tuna upako, eh? Mungu awabariki.
Amen.
Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu.
Amen.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu. Nafikiri kile ambacho Roho Mtakatifu alikusudia watu wajue juu ya upako wa Roho Mtakatifu wametambua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba waimbaji waje mbele.
Yes. Yes.
Ndani ya watoto wako unawajaza nguvu watoto wako, unajaza baraka watoto wako, unajaza ushindi watoto wako. Oh, asante Mfalme, asante Mungu uliye hai. Unapanda ufalme wako ndani yako, unapanda ushindi ndani yako. Oh, asante Mfalme, tunakubariki Mfalme, ninakutukuza Mfalme. Wewe ni Mungu uliye hai, ni Mungu unayeweza mambo yote. Tunakushukuru Bwana, kuna nguvu mpya imeingia ndani yetu, kuna baraka mpya imeingia ndani yetu, kuna ushindi mpya umeingia ndani yetu, katika jina la Yesu. Wakati huu ninawaalika, kama kuna mtu mgonjwa, uko upako wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, ipo nguvu ya Mungu asubuhi ya leo. Hebu toka hapa mbele, yupo Bwana aponyaye, yuko Bwana atendaye. Ribo sinta rabosa. Mfalme, tunakutukuza peke yako. Mfalme, tunakuabudu peke yako. Uwezaye mambo yote ni wewe Baba, utukufu na wewe, uwezo na wewe Mungu uliye hai, baraka zina wewe Mungu uliye hai, uponyaji una wewe Mungu uliye hai. Oh, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Baba, kuna watoto wako unaenda kuacha huru Bwana, unaenda kuwaponya kwa nguvu zako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Mfalme uliye hai, tunakuabudu Mungu mwenye nguvu, tunakuomba Mungu mwenye nguvu, utendaye mambo yote pasipo pendeleo, utendaye mambo yote jana, leo na hata milele. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mama hapo, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mama, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ni ishara ya kusurrender kwa Bwana, ni ishara ya kutua mizigo kwa Bwana, ni ishara ya kupokea uponyaji kutoka kwa Bwana. Niwaalike watumishi wa Bwana kwa ajili ya kufanya maamuzi wakati huu. Yesu asante. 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 Yesu naponya. Yesu naokoa. Yesu naweza. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, maumivu ya mwili, achia kwa mama huyu, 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 achia toka nje, achia toka nje, achia toka nje. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima, pokea uzima. Mauti, mauti achia, ugonjwa achia, mateso achia, achia ndani yake. Haijalishi uliingia kwa namna gani, lakini leo nakutangazia kushindwa kwa jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Mungu wangu uliye hai, asante Mungu wangu uliye hai, asante Mfalme wa wafalme, asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, unaponya na kuokoa, Roho nakualika, Roho nakuomba, Roho nakuomba, ponya mtoto huyu, ponya mtoto huyu, ponya mtoto huyu, ondoa mateso ndani yake, ondoa magonjwa ndani yake, ondoa kwa jina la Yesu. Baba, kuanzia sasa natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima kuanzia sasa, natangaza ukomo wa magonjwa ndani yake, natangaza ukomo wa mateso.
Asante Roho Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante mponyaji wa kweli, asante umeweka huru watu, asante Mfalme wa falme. Baba, tunatangaza mwisho wa mateso, tunatangaza mwisho wa maumivu, tunatangaza mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa inayosikia sauti hii kwa mama huyu, natangaza uondoke ndani yake, uondoke ndani yake kwa Yesu, uondoke ndani yake kwa Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka nje. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto teketeza, moto la, moto la, moto la, moto la, moto la, moto la, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima wa mwili wote, Jina la Yesu Kristo Mungu wetu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uweza na mamlaka ambayo Bwana umeachilia ndani yako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji ambao Bwana umeachilia ndani ya watoto wako. Baba, umetengeneza historia mpya ya afya yao Bwana. Baba, nami ule uponyaji na ugonga muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amina. Shangilie Mungu.